Kwa familia moja kaunti ya Kiambu baada ya kupata haki kutoka kwa mahakama. Mahakama imemfunga Edward Munjalu, afisa wa polisi aliyehusika katika mauaji ya William Mwangi kwa kumpiga risasi. Innocent Ogaro na taarifa hiyo kwa kina.
Mahakama Kuu ya Kiambu imemhukumu afisa wa DCI Edward Munjalu kifungo cha miaka 30 gerezani, na hii ni baada ya kumpata na hatia ya kumuua William Mwangi eneo la Limuru mwaka wa 2017.
The court has found the officer guilty of murder of William, and he has accordingly been convicted to 30 years imprisonment. In considering the seriousness of the offense and the victim impact statement, the court has stated that the police officer was supposed to be protecting William, but instead he used the weapon that had been provided by the government not to protect but to kill.
Hukumu hiyo ambayo imetolewa na jaji wa Mahakama Kuu ya Kiambu Bi Mary Kasango imeleta afueni kwa familia yake marehemu Mwangi ikiongozwa na mkewe Agnes Mwangi, huku familia hiyo ikisherehekea uamuzi wa mahakama baada ya kutafuta haki kwa miaka 6. Sasa mkewe Agnes ameiomba koti kufidiwa mali ya marehemu mumewe.
Nitarudi tena kwa wakili ili tuweze kuangalia mambo ya compensation juu mi nilikuanga housewife na William ni yeye alikuwa breadwinner. So ningeomba ni koti icompensate family kama mimi juu nilikuwa housewife na nilikuwa na mtoto na anafaa kusoma na maisha mazuri.
Aidha, wakili wa familia hiyo Kariuki Karanja amelalamikia kucheleweshwa kwa haki ya familia hiyo akisema kuwa haikustahili kusubiria kwa miaka 6.
The accused person or the police officer who is involved in this case wanted Mr. William Mwangi Kimani to buy him beer. And when William declined, this officer created disturbance which caused to the officer shooting.
Innocent Ogaro, Runinga ya Look Up.